Siku ya jana Ayo TV pamoja na millardayo.com tulikusogezea taarifa hapa visiwani Zanzibar ambazo zinazohusu watu 12 waliokamatwa na jeshi la polisi mkoa wa Mjini kwa kudaiwa kwamba watu hao wamekula hadharani. Watu hao walikuwa ni 12 na walikuwa ni kutoka kwenye maeneo tofauti tofauti. Mara baada ya mijadala kwa mingi kwenye mitandao ya kijamii, Ayo TV imemtafuta wakili msomi na mbobezi hapa visiwani Zanzibar maarufu kama Hassan Kijogoo, na hapa anatufafanulia kuhusiana na undani wa taratibu hizo kisheria imekaaje. Hizi ni ripoti za Ayo TV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said Tizday.
Zanzibar, kwa mujibu wa sheria zilizotungwa Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, hakuna sheria ambayo inakataza watu kula hadharani mwezi wa Ramadhani. Narudia tena na nitarudia tena. Kwa mujibu wa sheria zilizotungwa Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar haijawahi kutunga sheria. Hakuna hadi sasa hivi tunavyozungumza, hakuna sheria ambayo inakataza watu kula hadharani mwezi wa Ramadhani. Watu wanachanganya suala la masuala ya dini, lakini pia watu wanachanganya na sheria za nchi. Zanzibar ni kweli tuna 90% inasemekana kwamba watu wake ni Waislamu. Kwa hiyo nadhani inapofika mwezi wa Ramadhani watu wakiona wanakula mchana wanashangaa, how can it be possible? Wanashangaa yani kwamba inakuwaje hivi vitu. Labda wangetamani kwamba iwe sheria, na wengine wanajisahau, wanadhani kwamba ni sheria kabisa ya nchi kwamba mtu akila mchana ni sheria ya nchi, akamatwe, apelekwe gerezani, afanywe nini. Kumbe sio sheria ya nchi. Hakuna hiyo sheria Zanzibar. Labda kwa sababu ya kutoa huu ufafanuzi, pengine watu wanaoguswa na hili wanaweza wakashawishi kupeleka huo mswada, kupendekeza labda sasa iwe sheria hii. Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza hakuna sheria hiyo Zanzibar ya kwamba mtu akamatwe anayekutikana anakula mchana wa Ramadhani. Hakuna hiyo sheria, hakuna. Sasa kwa upande wa jeshi la polisi, jeshi la polisi nimeona kwenye klipu tofauti wanakamata. Tena kamanda wa polisi nimemsikia anasema tunafanya msako kuwasaka wanaokula mchana wa Ramadhani. Tunafanya msako. Yaani jeshi la polisi linaacha kazi zake za msingi, wanafanya msako kusaka eti watu wanaokula mwezi wa Ramadhani. Nataka niwaambie kwenye hili, kula mchana wa Ramadhani sio jinai.
Hadharani.
Sio jinai. Kuna kitu kinaitwa jinai. Lazima tuelewane jamani. Polisi wanadili na makosa ya jinai. Makosa ya jinai yapo mengi. Naweza nikayataja. Kuiba, sawa, kubaka, kula madawa ya kulevya, kuuza madawa ya kulevya, kuvunja. Hayo ndio makosa ya jinai. Lakini kula mchana Ramadhani sio jinai, sio kosa la jinai kwamba polisi waache kazi, watumie resources zetu, watumie mafuta yetu, watumie magari yetu, watumie askari wetu, wawatumie wapite mabarabarani kuwasaka watu, maporini, viwanja vya mpira kuwasaka watu wanaokula mchana. Sio jukumu lao, na wanafanya makosa. Na nachotaka niwaambie, kwa miaka mingi, hadi kwa miaka mingi, mwaka jana, mwaka juzi, polisi wamekuwa wanakamata watu, wanawapeleka, wanawakamata watu wanaokula mchana. Lakini wakifika mahakamani hakuna hata mmoja anoshtakiwa kwa kosa kwamba fulani unashtakiwa kwa kosa la kula mchana wa Ramadhani. Hakuna. Hakuna hata mmoja aliyefikishwa mahakamani akasomewa shtaka lake kwamba fulani bin fulani unashtakiwa kwa kula mchana wa Ramadhani. Hakuna. Wakifika mahakamani wanawashtaki kwa kosa jingine, uzembe na uzururaji. Uzembe na uzururaji sijui unatokea wapi mchana. Uzembe na uzururaji, ukorofi, sijui, yani wanatafuta engo nyingine, lakini hukuti hati ya mashtaka imeandikwa unashtakiwa kwa kula mchana wa Ramadhani. Hakuna.
Kwa hiyo hawa waliokamatwa wao wanaweza kuishtaki serikali labda.
Of course, kama mtu umemkamata kwa jambo ambalo sio jinai, ukamweka ndani, ukamnyima uhuru wake kwa jambo ambalo sio jinai, wanao uwezo kushtaki jeshi la polisi wakimuingiza huyo kamanda mwenyewe.
Na nadhani vitu viko wazi, bora angetafuta lugha nyingine angezungumza huyu kamanda wa polisi. Anazungumza moja kwa moja kwamba tumewakamata watu wanaokula Ramadhani. Nadhani tungemuuliza kwa sheria ipi? Sheria gani iliyoweka kwamba hilo ni kosa la jinai? Sheria ipi angetuambia? Na je, kosa hilo halina dhamana? Kwa sababu watu wamewekwa ndani, status yao je, wamepewa dhamana? Hilo kosa lina dhamana au halina dhamana? Na sheria hiyo imetungwa mwaka gani? Ambao wao wanaijua wao tu polisi, sisi wengine tu hatuijui ni sheria gani. Kwa hiyo wanachokifanya labda wao wamewakamata kwa jinai nyingine, lakini kama wamewakamata kwa kosa kwa kula hadharani, maana yake kwa mujibu wa sheria za nchi tulizotunga, lazima tuweke msisitizo, kwa mujibu wa sheria za Zanzibar zilizotungwa na serikali ya Zanzibar, wanawaonea kwa mujibu wa sheria zilizotungwa na serikali ya Zanzibar.
Swali la mwisho labda sasa, watu hao unadhani kwa wewe uzoefu wako, unadhani watapelekwa mahakamani au pengine labda itakuwa ndo jeshi la polisi limewakamata na pengine kuwaachia?
Nataka hili niliweke wazi kwamba sitarajii kama watapelekwa mahakamani kwa kosa la kula mchana wa Ramadhani. Sitarajii hilo. Moja. La pili, sitarajii kuona hati ya mashtaka. Sitarajii kuiona hati ya mashtaka ambayo imeandika kwamba fulani bini fulani anashtakiwa kwa kula mchana wa Ramadhani. Yule jamaa yule wa Kimakonde mmoja ameambiwa sijui Makonde wa wapi kwamba huyo Makonde anashtakiwa kwa kula hadharani. Sitarajii kama itatoka hati ya mashtaka ya namna hiyo, na wacha tuwe karibu tufuatilie mwisho wa siku itakuwaje. Lakini sitarajii kama mkurugenzi wa mashtaka atakuja na hati ya mashtaka inayosema fulani bini fulani na wenzio 11 mnashtakiwa na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kula mchana wa Ramadhani. Sitarajii kuja kuiona hati hiyo ya mashtaka. Sitarajii kabisa.
La mwisho, mwanasheria Hassan Kijogoo, la kuongezea kwenye hili, labda la kushauri kwa watu ambao wasiojua sheria au kwa serikali au kwa yoyote, kipi ambacho?
Mimi nadhani kwa nature ya Zanzibar watu wengi wanatamani mwezi wa Ramadhani kusiwe na hivi vitendo vya watu kula hadharani. Nadhani wanatamani sana, niseme ndio kiu yao. Basi kama ni hivyo, kama wanadhani wanataka iwe sheria, wapeleke mswada kwenye mamlaka husika, alafu mamlaka husika zitachuja na pengine wakiona inafaa wanaweza wakalitungia sheria, wakiona inafaa lakini wakalitungia sheria. Lakini kwa sasa hivi jeshi la polisi wanavyofanya huu msako kuwasaka watu wanaokula mchana Ramadhani, nadhani kwa sheria za nchi wanakosea. Kwa sheria za nchi hii zilizotungwa na nchi hii wanakosea. Na wao polisi kazi yao kusimamia sheria za nchi kwenye eneo la jinai. Kwenye eneo la jinai wao wanasimamia jinai tu. Kwenye masuala ya makosa wanasimamia makosa ya jinai. Katika orodha ya makosa ya jinai hakuna kosa la jinai kwenye sheria za Zanzibar zilizotungwa na serikali ya Zanzibar inalosema kwamba ni kosa kula mchana wa